Ya kwanza anaanza kuzifafanua, anasema fa amma huququl adamiyi, ama zile haki za wanadamu, zile haki za wanadamu ambazo mtu anaweza kwenda kuzitolea ushahidi, zile haki zao, fathalathatu adhrubin, ni mafungu matatu. Mafungu haya matatu ni haki za wanadamu. Mtu inajuzu yeye kwenda kutoa ushahidi, lakini ni zipi hizo na watakaotoa ushahidi ni wakina nani? Darbun, kuna fungu la kwanza, la yuqbalu fihi, haikubaliwi katika fungu hilo, illa shahidani, isipokuwa mashahidi wawili, dhakarani, tena wanaume wawili. Fungu la kwanza ambalo wanatakiwa wawe mashahidi wawili tena wanaume wawili, hawatakiwi wao wanawake, wanatakiwa wao wanamume tena wawili. Ni lipi hilo? Wa huwa, nalo ni fungu ambalo ma la yuksadu minhu almalu, ni fungu ambalo kinachokusudiwa katika fungu hilo si mali. Katika hilo fungu hilo si fungu la mali, na kinachokusudiwa katika fungu hilo hakikusudiwi mali. Katika fungu hilo wayattaliu alaihi rijal, fungu hilo wanashuhudia katika fungu hilo wanamume. Kama litafanyika fungu hilo wakahudhuria watu, basi wakati fungu hilo, wakati jambo hilo linafanyika, wanaoshuhudia aghlabu sana katika sehemu ile, wanaoshuhudia sana ni wanamume. Kwa vile ni wanamume, basi mashahidi wake ni lazima wawe wanamume tena wawili. Kama ipi? Kaziwaji, kama vile kuozesha. Kuozesha, fungu hili la kuozesha, wakati ule wa kuozesha mtu anapewa sasa mke, watakaokuwa wanatoa ushahidi, watakaokuwa ni mashahidi pale ni wanamume wawili, mashahidi wawili, shahidi upande wa muoaji na shahidi upande wa muolewaji. Hapa mashahidi wake ni wanamume tena wawili. Mkimweka shahidi mwanamke haikubaliki. Na hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba la nikaha, hakuna ndoa, haisihi ndoa illa biwaliyin, isipokuwa kwa walii, murshidin, aliyekuwa mwongofu, Washahidai adlin, na mashahidi wawili waadilifu. Mashahidi wawili hapa ni lazima wawe wanamume tena waadilifu. Basi katika jambo la aziwaj, jambo kama hilo ni jambo aghlabu sana, wanaoshuhudia katika jambo hilo ni wanamume. Hilo moja.